Hebu niache niende, lakini mama, mbona unakuwa kero kwangu?
Hivi unapofikiria mtoto wa kike unapoamka asubuhi tu moja kwa moja umeulamba unaondoka. Hapa tukifanya kazi usafi na.
Mama, narudi muda si mrefu, kuna mtu naenda kuonana naye. Jamani mama, mbona hupendi kunielewa?
Na mimi nimesema fanya usafi kwanza ndio uondoke.
Hata kamsaki akitoka hapo unanyamaza kimya, ila mimi nikitoka ndo wazo unapenda kunichunga. Mama, wewe unanichunga bwana.
Wewe mshenzi, na ndio maana wewe ukaitwa Isho Usho akaitwa Kamswaki.
Mama wewe upendeleo bwana. Mimi mama ndo nimeshaamua na wahi safari zangu. Ukitaka
Nitakuvuta ulimi wako hilo.
mama univute kati ndo sura yangu, wewe utajua mwenyewe. Ukitaka deki, ukitaka niachie mwenyewe, nikirudi nitadeki sawa. Utajua mwenyewe na maisha yangu.
Sawa mama.
Deki mwenyewe.
Liangalie vile limekuwa kama kahaba. Mshenzi mkubwa wewe usiojielewa. Mtoto kama kahaba.
Unajua nimekimbia.
Lakini umechelewa.
Sawa, nimechelewa. Nilikuwa nimelala.
Sasa mimi muda wote tangu nilivyokuambia, kumbe bado tuko nyumbani umelala.
Jamani, si nimepitiwa na usingizi?
Umepitiwa na usingizi, lakini mimi nimesimama hapa muda mrefu na kusubiri.
Ah, umenitia nini?
Hebu furahi kwanza kidogo.
Haya, nimefurahi. Unajua? Haya.
Basi sikia. Nimekuita hapa mpenzi wangu kwambia kama nina ujauzito wako.
Wewe.
Ndiyo.
Wewe.
Suzi, mtoto tangu ulivyotoka asubuhi sasa hivi ndo narudi.
Mama, mimi si nilikuwa hapa kwa kina Angel.
Kwa kina Angel mwanangu, asubuhi umeamka hapa. Hakuna kuosha vyombo, hakuna cha kufanya usafi. Unakurupuka tu. Kaa chini basi. Ya, Suzi unafikia tu kukaa chini. Wewe hata kama mgeni yupo, unashindwa hata kusalimia.
Ah, mama, tatizo lako mimi nimefika tu unaanza kunisema.
Salimia sasa.
Ah, sasa hivi.
Suzi.
Mama.
Naona siku mbili tatu za nyuma nilikwambia kwamba kuna mgeni anakuhitaji. Kwa hiyo mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Aje. Mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Mama, mgeni nimemuona. Ila sasa sijajua ananihitaji vipi.
Anahitaji akuoe. Achana na yule mpumbavu wako.
Mama yangu, lakini mimi si nilishakwambia kwamba siwezi.
Unataka kuendelea kuwa na yule mpumbavu wako? Eh? Kula, kuvaa, unitegemee mimi. Leo baba akatokea hapa, ana hela zake.
Sasa mamangu utanitongozeaje mwanaume mama yangu?
Na kutongozea sio kwamba ana mpango wa kukuchezea, anahitaji ya kuoe. Huwezi hapa nyumbani pata kushinda.
Mimi bora tu nyumbani panishinda, lakini sitaweza.
Wewe unanidharau. Suzi, Suzi, Suzi. Baba wala sio na wasiwasi. Huyu yule kuku wangu mwenyewe wala simshiki manati.
Sawa.
Sawa baba. Asante baba. Nashukuru.
Mswaki mwanangu.
Ndio.
Hebu nishirikishe hiyo furaha yako. Maana ona leo una furaha.
Na furaha sana mama.
Kweli.
Lakini furaha hii lazima nikuambie kwa nini nimefurahi.
Naam, na mimi nina bashasha kutaka kuiona hiyo furaha yako.
Mama, Suzi ana ujauzito.
Naam. Hey, hongera, unaenda kuitwa baba na mimi bibi.
Ndio.
Umekuwa mwanangu Mswaki. Ila nikushauri kitu kimoja mwanangu. Mama mjamzito ana tamaa ya vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Na kama ana tamaa ya vitu vingi, na wewe mwanangu sasa hivi huna kazi. Tampelekea leo hichi, atakula tutapika na kwambia nataka vitu fulani. Unahitajika utafute kazi mwanangu. Sijui umenielewa?
Mimi kuanzia leo nitajitahidi kutafuta kazi.
Naam, na hilo ndio point kwangu. Maana yake anaweza akajifungua hapa bibi yule akaniletea kijukuu hapa. Sina baibu nzuri, maana mna yale mabebe wenu wenyewe si mnapachika pachika, si mtaliweza. Mama leo mpeleke mjukuu wako kliniki. Naanza kujichanganya. Kwa hiyo mwanangu, fight kadri ya uwezo wako, hata kama ukiona umekosa ajira, okota hata makopo.
Makopo mama.
Ehe. Mwanaume achagui kazi baba. Anatakiwa mkono uende kinywani.
Mimi nakuahidi kitu tu mama.
Inshallah.
Nitajitahidi yani nitafute kazi kadri ya uwezo wangu ili mradi mtoto akija apate maisha mazuri.
Amina rabi amina. Mwanaume achagui kazi.
Basi mama, mimi nakuahidi kitu. Sitakuangusha, nitahangaikia nipate kazi.
Amina rabi amina.
Nakuahidi kitu.
Tashukuru sana.
Nakuona kwanzia.
Sasa hela gani mwanangu nanipa?
Kamata kaki.
Kwangu mimi sichukui. Wewe utanibaje tembo mdogo bwana, washikaji wana tembo mkubwa.
Zuia kaki moja.
Mimi sichukui mwanangu. Kwani wewe unanichukuliaje?
Mbili.
Oh, mwanangu mimi sinajua kwa sababu mshikaji mbabe nini mwanangu. Oh, fresh.
Afu inazuia. Kilo. Njueni Yesu.
Mama! Mama! Ma!
Unatoka wapi sasa hivi?
Kaka mimi na usingizi bana.
Hivi una akili kweli unakuja sasa hivi umelewa?
Kaka bana, naomba uniruhusu nikalale, nimechoka.
Ina maana wewe umekuwa jeuri sana.
Bwana mimi sio basi
Kila siku mimi nakaza kukufungulia wewe uingie humu ndani.
Basi kaka fresh. It's not a case. Fresh, come sleep here. Not a case. Bye. Usiku mwema.
We kaka. Kaka, lakini mbona mna roho mbaya humu ndani? Yaani unaniacha kwani mdogo wako lale nje? Mimi nilijua tu mimi ndo mtoto wa mwisho, lakini mama hata anipende, anakupenda wewe. We kaka. We kaka. We kaka, tunaongea na wewe.
Pansa,
Nakusikia.
vipi kuhusu biashara
Bosi wangu Barton, biashara naona inaenda vizuri tu, lakini japokuwa kuna mikakati migumu ya kikazi, ila hakuna tatizo.
na kilichopatikana?
Kilichopatikana nadhani na hali, lakini
Okay, sasa
naam.
mimi nakuamini sana. Nachokitaka, endelea kufanya biashara, malizia mzigo. Ukimaliza huo mzigo, kuna mzigo mwingine nitakupatia, tutafanya biashara kubwa zaidi. Sawa
Mimi nasema bosi, asante sana, nashukuru kwa hili. Acha tu nikaendelee na majukumu ya kazi,
sawa, nakuamini sana, tutaonana wakati mwingine.
hakuna tatizo.
Nakuamini sana. Okay.
Yaani kila kukicha Mama Suzi nimekuwa mtu wa shida kila siku. Mtoto mwenyewe mmoja kunisikiliza hataki. Leo hela za watu nimekula. Mimi sitaenda kufungwa mimi. Bora nife. Haki ya Mungu. Sema Mungu.
Mama Suzi, vipi kwani?
Suzi unipendi. Unipendi mama yako.
Sipendi nini?
Wacha nilie, wewe si ndio unavyotaka?
Hamna mamangu, mimi sitaki ulie, basi nyamaza kwanza.
Niache, niache nilie, niache.
Mama, sasa unataka nini?
Wewe si ndio unavyotaka? Nimekwambia viachana na yule chizi wako, yule chura mkamferejini. Kuna mwanamume katokea, ana hela zake. Mimi sasa nimetaka kuleza. Unataka nikafungwe au unataka nife? Sawa.
Sio hivyo mamangu, mimi sio kama sipendi.
Ila tatizo ni nini? Sawa, nakusikiliza.
Hebu acha basi kulia.
Sitaki, niache. Wewe ongea, mimi nakusikiliza.
Mama, mimi na ujauzito wa Ino.
Ujauzito? Kweli Suzi?
Ndio sasa mimi nitakuongopa, mimi sipendi mamangu katika hali kama hiyo jamani.
Sasa ujauzito si jambo la heri. Kumbe una ujauzito, maana yule baba nilikuwa namchukia. Unajua kumchukia? Asante Mungu wa mbinguni, maana vile vyombo kabatini nilikuwa nasema nani wa kuvunja. Leo unaniletea mjukuu. Basi wala sijali mwanangu. Hilo tu hata mimi nafurahi mwanangu. Jamani. Haki ya Mungu jamani. Suzi mwanangu.
Mama.
Hebu kunywa dawa hizi mwanangu kwanza ushushe presha. Yaani mimi nilikuwa nasema vyombo kabatini, nani wa kuvunja, mwanangu mwenyewe mmoja.
Mama.
Leo unaniletea mjukuu.
Kama hivi vidonge unavyonipa mimi.
Shusha presha mwanangu.
Kweli?
Haki ya baba.
Mama, mamangu nakupenda.
Sana. Mimi mwenyewe nakupenda. Nimpende nani zaidi yako? Maana yule chura mkamferejini nilikuwa namkataa. Leo kumbe ndo ananiletea mjukuu. Asante Mungu. Sasa mwanangu, yaani mimi Suzi, sijui nikupe zawadi gani, maana mtaa mzima watajua. Hiyo ndo dawa ya presha.
Taratibu taratibu, wala usijali. Taratibu taratibu mwanangu. Kaa kaa, ndio kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Wala usijali. Sasa hiki si ndio kilikuwa kikwazo cha kumkata wewe chura yule mwanangu atakusaidia nini? Sasa hivyo vidonge ni vya kutoa mimba. Hiyo takataka hiyo inatoka. Suzi. Sasa mwanangu Suzi unalia nini? Eh? Kama watoto huko utapata watoto wengine. Eh? Wewe yule angekusaidia nini? Wewe unataka kuendelea tuishi kwenye hili banda bovu. Hii rangi tu hii mwanangu inakudanganya. Eh? Hapo tu hapo tulipo tu tayari kabla hajawa na wewe tushakula karibu milioni na takataka zake juu. Je, akiwa na wewe?
Sema nini? Hakijaharibika kitu. Bwana Pizo.
Mswaki. Mswaki. Nini tatizo? Kuna nini kwani?
Suzi mama.
Imekuwaje Mswaki mwanangu?
Suzi kaniacha mama.
Amekuacha Suzi?
Ndio mama kaniacha.
Kwa sababu gani?
Sijui hata sababu mimi.
Mlikuwa mna ugomvi?
Na isitoshe mama. Suzi ametoa ujauzito.
Ametoa ujauzito wake?
Ndio.
Jamani.
Yaani siamini kwa kitu gani kilichofanya mimi aniache. Ni bora tu angeniacha sio kutoa ujauzito.
Pole mwanangu. Mtu wa design hiyo hakupendi kabisa. Mpaka kaamua kutoa kiumbe tumboni, anataka kukupoteza kabisa kwenye ndoto zake. Lakini usijali mwanangu Mswaki. Mtu akifunga mlango huu huwa mlango mwingine Mungu anaufungua.
Lakini mama, hivi mimi Suzi nimemkosea nini Suzi mpaka anifanyia kitendo hicho? Nashindwa hata kuelewa.
Utafanyaje babangu na ameamua kukufanyia hivi? Huo ndio ulimwengu wa mapenzi ulivyo. Usijali mwanangu, na umaskini wetu iko siku Mungu atakuonyesha mlango ulio sahihi. Sio, umenielewa mwanangu Mswaki? Naomba upambane na hali yako, kuwa jasiri. Sawa mwanangu? Atakupa Mungu mwingine, atakupa tena mwingine mwema sana kuliko Suzi.
Jitahidi.
Sawa baba? Naomba usiwe mnyonge mkuu wa kimwanangu. Sawa? Futa machozi yako, acha kulia. Utampata mwingine anayekupenda kwa dhati. Umeelewana baba?
Mama bana, mimi nimechoka bana, mama mimi siendi. Ah.
Nimekwambia nenda kaoshe hizi ndoo na uchote maji.
Ah, mimi siendi bana mama, mimi nimekwambia nimechoka.
Mjinga.
Mtoto huyo anaweza kumhudumia.
Kwani nani wewe nakuuliza? Wewe nani?
Mama, mimi nimekwambia siendi mama.
Wewe nani? Unahitajika utafute kazi.
Nimechoka.
Hizo. Shika.
Kwani mwanangu hujui kama mimi sivuti?
Yaani hapo ndo hapo. Hakuje siku hiyo. Hapo wengi wanaume, mwanamke huyo. Hapo nashangaa ndo unashika nafasi yako wewe. Sababu hata mwanamke anatumia. Hapo sasa nakwambia. Unajua ndio maana wewe hata katika mgao unachukua gaduso kwa sababu kwanza unapotumia kitu kama hichi hapa unakuwa sio mtu wa mawazo. Unaona? Alafu unakuwa gwanta man, na mwanaume mtafutaji. Alafu chengine damu inachangamka. Kwanza unakuwa na paa. Uandafii kitu, yaani uogopi kitu. Wewe jaribu kufanya.
Wachizi.
Shika basi. Wewe jaribu afu utakumbuka. Wewe ndo wanaume. Utakuta. Sio huko. Taratibu taratibu. Piga tena, piga tena. Ah. Ah. Sana taratibu. Sikia. Hapo ndo kwa mwanaume.
Unaona wanaume, ukisikia wanaume ndio hivyo. Unajisikiaje mwana?
Sitaki. Niache.
Nimekubali. Nimekubali.
Sitaki. Niache.
Nimekubali.
Sitaki.
Nimekubali.
Niache.
Wanaume, wanaume.
Sitaki. Niache.
Acheni uoga, acheni uoga tayari.
Ongeze huyo.
Acheni uoga, acheni uoga. Huyo. Huyo, haina du. Tunakaa naye kindezi. Oa. Sikia. Nipe maji. Nipe maji. Anaamka. Pigo. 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 Nini wewe? Nini sasa? Pigo gani unazotuletea? Pafu tatu tu mwanangu. Nayumba. Ulikuwa wapi mwanangu? Mtoni au? Alikuwa Ulaya. Oa mama, umeona na Trump?
Oa, sikizeni. Shukeni silaha zenu. Sijaja kwa shari, nimekuja kwa amani.
Umepita nini?
Nahitaji kujiunga na nyinyi.
Kwa sababu zipi yani?
Naahidi kutengeneza pesa nyingi katika kundi hili. Pia natambua uwezo wenu na nyinyi mnatambua uwezo wangu. Kwa nahitaji kujiunga na nyinyi.
Karibu wapeleke.
Sikiza nikwambie, hatupo tayari kujiunga na wewe. Tena sepa faster sana.
Utajutia sana hii nafasi.
Sikiza nikwambie, kwani uelewi Kiswahili? Au unataka tuongee lugha gani? Sepa faster kabla sijakata visigino hivyo.
Hizo unatuahidi nini?
Nawaahidi umoja na mafanikio pia.
Pesa hizo. Fanya basta. Poa sawa. Changamka.
Usinichagulie njia ya kupita, kwa sababu mamako anachukua pesa nyingi sana kutoka kwangu.
Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Unashindwa kuwa na roho ya imani?
Suzi, nimekwambia mama yako anachukua pesa nyingi sana, kwa hiyo usinichagulie sehemu ya kupita.
Haupaswi kunifanyia hivyo. Kumbuka mimi ni mwanamke. Vitu unavyonifanyia vipendezi.
Suzi.
Mama. Una nini mbona leo uko hivyo? Mama. Una nini kwani?
Ah, mwanangu leo nimeamka vibaya toka asubuhi. Presha inanishuka. Kifua, kichwa kinaniuma. Basi ni hivi hivi tu leo. Na nimeshatapika mara tatu.
Pole mama. Dawa umekunywa?
Nani wa kunipa dawa babangu? Huyo chizi toka alivyotoka asubuhi. Niko peke yangu mimi.
Pole mama. Nakuja mama.
Kwa nini? Wewe unachelewa mwanaume hapo ndio kuzua kufanya malaya huko ndani. Eh? Unaniita mimi nitakuja kumpeleka mama hospitali angetibiwa. Umekuwa mpumbavu na leo unafiki una lolote. Wewe mnafiki ni wewe, hebu nyamaza kutia mabisho tumbo wewe. Wewe kila nyamaza. Wewe unachukulia mama kama kwa sababu si ndivyo? Kila siku tunaja na wewe, tunaja na wewe ndio ongea umekuwa kitu gani wewe? Una akili mtoto, kila siku naongea na wewe umekuwa jeuri. Umekuwa kituko kama mimi wewe. Ukisema kitu gani pumbavu nini wewe? Usilie unafiki.
Mnafiki mkubwa wewe. Mimi unanithamini wewe? Anipendi hata kidogo yani.
Hata kidogo.
Kaka kisu mama.
Wewe.
Mama hizo kisu.
Nitakuja mabisu wewe.
Kisu mama ataniua.
Kisu mwanangu, kisu mtu wako. Kisu mwanangu.
Mama kaka ataniua.
Kelele huko, unanijali nini wewe?
Na wewe wako nikukute leo hajanywa uji mama. Nitakutia mabisu.
Jamani kaka.
Wewe mpumbavu, ni kila siku naja na wewe tumekuwa kituko humu ndani. Na naenda nikirudi tu.
Yaani anipendi hata kidogo. Hebu angalia hali yangu toka ulipoondoka. Sijatia chochote tumboni, napita nikitapika tu hapa na kuteseka peke yangu. Hivi waziri mimi ndo aenda kanani nchuki mimi aenda kanivalishe nguo? Eh? Aende akanipe maji mimi? Wewe mtoto wa kike ambao wakunistiri mimi mamako unanifanya kama mama wa kambo. Kwa nini unafanya hivyo mwanangu? Anayekupenda atabisha hodi hapa. Aje aombe uchumba mwanangu, lakini sivyo unavyofanya, Isha. Badilika.
I'm the superstar. I'm a superstar, I'm a superstar, na ndo maana kila kona waja wananishangaa. I'm a superstar, I'm a superstar, na ndo maana napopita
Bosi, kuna hitilafu kidogo imetokea ya bia kreti 2 na soda kreti 7. Hivyo nilikuwa naomba ufanye mpango sababu si unajua leo night. Naomba tu kama maziwa.
Nimekuelewa. Labda tu nikwambie tayari nimeshaongea na manager. Na kila kitu nimeweka sawa. Cha kufanya tu nenda pale kaongea naye, atakupatia pesa, utaenda kuchukua hivyo vitu, sawa?
Basi sawa.
Arusha natokea Lideko ndiko ambako nakilisha. Pamba zangu sio za duka za mtumba, ila nazidi kupeta, sina uchawi wala ndundu.
Nakusikiza bosi wangu. Okay. Kwanza siku hizi mbili tatu sijakuona. Unaweza kuniambia biashara inaendaje?
Biashara imeenda vizuri.
Okay. Safi. Safari hii umenifanyia kitu kizuri sana. Ya, na ndio maana nakuamini na kukuheshimu pia.
Mikakati vile vile imeenda vizuri na lakini
Safi. Sasa kama nilivyokuambia, nataka tufanye biashara kubwa zaidi.
Sawa.
Na mzigo tayari ninao. Kitu ambacho naweza kukusisitizia, na hiki kitu hutakiwi kufanya makosa kabisa. Huo mzigo nimeweka pesa nyingi sana. Kwa hiyo nahitaji biashara hii uifanye kwa makini sana. Ukienda tofauti hatutoelewana.
Mimi nasema bila shaka.
Okay.
Yeah.
Trado wewe. Kempu kubwa sana awe kambani na watoto producer Gusa hapa.
Nafikiri umenielewa. Kutokana na malalamiko ya wananchi, malalamiko ya mtaa wetu, malalamiko yani kwa wastani kieneo chote hichi kimezidi matatizo. Hawa kunguru weusi, yani hawa wanatusumbua sana akili zetu. Sasa hii ni siri kati ya wewe na mimi. Mimi nakutuma uende ukafuatilia hatua moja kwenda hatua nyingine. Endapo utakapofikia mwisho uniletee taarifa. Umenielewa? Mpaka utakapofikia hatima yake, basi ili mradi tuaresti, tuwalete hapa kituoni. Umenielewa vizuri? Sawa sawa.
Sio kali wala nini.
Hamna mtu mwenye pepa hapo wanangu. Poa, sema nini? Poa, sema mimi sinauliza wanangu mwenye pepa nani hapo au? Sema baridi.
Mdogo wangu anataka kubwa.
Poa eh. Wewe poa.
Kausheni basi msimu.
Poa, sema mimi sinauliza wanangu mwenye pepa nani hapo?
Hakuna mwenye pepa hapa babu, mbona tuushia babu?
Kausha basi. Poa, sema nini mimi na 400 hapa tu ba.
Bwana kupa 400.
Poa. Kausha unaona mimi mza mteremko kila siku basi.
Sana nasukujua mpenda kitonga babu.
Kausha basi mdogo wangu nitakupiga mengi mengi au sio?
Baridi.
Oye washori. Mawindo ya kwetu haya.
Nenda sala kwenu la kwangu.
Oya wewe boya, toa pesa hizo.
Toa pesa wewe. Toa hela.
Ah, sepa. Sepetuka haraka. Na wewe sikia. Mwingine usithubutu kuingilia mawindo yetu.
Wewe msana. Nenda sehemu yako.
Mama, nimekuja mamangu na matatizo.
Suzi, ushaanza kitu kidogo matatizo, kitu kidogo matatizo, na ushaanza saizi.
Sio nimeanza mamangu, mnisikilize kwanza, nimekuja na lipi? Maana
Haya nakusikiliza, ongea.
mama, vitendo anavyonifanyia Panther ni vitendo vya tofauti sana mamangu.
Yaani wewe hukosi sababu, kwa sababu huyo Panther huyo ulikuwa humtaki, basi utamtolea kila sababu mtoto wa watu. Kuongea kwake kwenye shida. Mnafiki wewe.
Hilo ndo tatizo lako, unapenda sana kumwamini mtu mama. Unajua Panther ananifanyia nini mimi?
Haya, ongea, anakufanyia nini?
Panther mimi ananiingilia kinyume na maumbile mama, unaona vizuri kweli?
Anakuingilia kinyume cha maumbile.
Ndio.
Fanta sijui Fanta sijui Pepsi sijui Coca, nitamfanyia kitu yule hata kuja kunisahau. Yaani siku nikimkamata yule atanishinda kwa sababu mimi mtoto wa kike. Lakini subiri mjomba wako narudi. Hilo ni bwela. Karibu baba. Si nilikwambia Suzi, mumeo asipokuona dakika 5 tu kwake nyingi.
Suzi.
Nenda shaka.
Twende nyumbani.
Suzi, mumeo akakufuata mwanangu, nenda.
Twende nyumbani.
Karibuni jamani.
Mama yako alikuwa anamwambia nini? Sema. Nani mama alikuwa anamwambia nini? Mama alikuwa anamwambia nini? Mama alikuwa anamwambia nini?
Mama. Sholi vipi? Mbona unifuatafuata sana wewe?
Salamu kwanza.
Salamu kitu gani? Wewe kwa salamu ndio utanenepa au utakuwa na pesa nyingi sana? Shida yako nini?
Nimefuata asante yangu.
Asante ya nini kwanza? Yesu sikuelewi wewe. Yaani umekuwa kama kimvuli changu ujue. Kila hatua wewe upo nyuma yangu kwa nini?
Mtu akisifia si lazima atoe asante au?
Wewe nikwambia asante unapata hela nyingi sana au sio? Unifuata fuata.
Mswaki umekuja na mgeni?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Simjui mama.
Rafiki yake.
Jamani. Mwanangu karibu.
Asante mama.
Karibu sana. Vijana mna mambo nyie.
Wewe usijue usizingue, angalia maisha yako.
Mswaki. Au mkwe wangu.
Mama simjui anazingua.
Badilika uoe. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Lakini kabinti kazuri eh? Una matatizo wewe hapana.
Mimi nilikuwa na shida na 200,000.
Okay, sawa. Umepata.
Wow. Unajua nini baby? Ndio maana mimi nakupenda. Sasa kwa hiyo utanipa lini?
Sasa hivi nikirudi nyumbani.
Alafu vile vile unifanyie haraka haraka, maana kutokana na issue yenyewe hii imejitokeza ghafla sana. Fanya hivyo mpenzi wangu.
Wewe usijali kuhusu hilo. Kwa sababu binti mzuri siku zote anataka huduma.
Sasa je baby, yaani mimi usiponipa huduma utakuta wenzao wanakupiku bure.
Sema hivi. Sana sana.
Alafu baby, ili mimi sitaki kukusikia mambo mengine. Kwa hiyo naomba kila kitu ninachokuambia nitimizie kwa haraka zaidi.
Oe. Vipi? Aisha. Acha kunizingua, sawa? Habari unazoniletea mimi sipendi. Huyu nani? Huyu nani usinitolee macho ujue.
Hebu stop kwanza.
Kwa mwanangu, siongee na wewe, mimi naongea na mwanamke. Au wewe ndo mwanamke?
Wewe una akili timamu kweli?
Mimi na akili timamu unaniuliza?
Nakuuliza tena, wewe una akili timamu?
Unauliza mimi na akili timamu?
Unawezaje kumkuta mtu na mpenzi wake alafu unamwamrisha mpenzi wake amuue?
Wewe unajiogopea. Huyo ni mtu wangu mimi. Nalala naye, na kesha naye, na chochote kile tunachokifanya nakifanya. Wewe unaniambia nini? Kwa hiyo maneno maneno sitaki. Nataka nikae na mtu wangu niongee naye. Wewe chukua usalama ondoka. Aisha, tuondoke. Mimi sina haja kugombana na wewe. Heshima. Wewe ni mheshimiwa hapa nani? Labda mpenzi wako lakini sio kama wewe. Mimi kuna watu nawaheshimu.
Hivi unanikuta na mpenzi wangu alafu unadhiki kuongea maneno yako?
Wewe mpenzi wako huyo?
Kumbe mpenzi wa nani?
Wewe sikiliza nikwambie bro, sawa? Mimi nagharamia huyo mtoto. Usimuone nilivyopendeza, umekaa naye hapa anapaka perfume. Uko namna gani sawa? Sasa basi, nachokuomba, tusije kugombana. Chukua nafasi yako ondoka.
Wewe unatakaje?
Baridi tu vyovyote unavyoweza wewe. Au mtoto kama kapendeza huyo.
Hey! Sikilizeni nyie madume suruali, sawa, msiojielewa. Hapa kila mtu anajiangalia kutokana na pesa zake. Wewe ulikuwa una pesa, nikakuhudumia. Mwache na yeye mwenzio apate starehe zake, mbona unamuingilia?
Aisha, mimi nakupenda sana hapo naleta maneno ya kijinga jinga sawa?
Hivyo unajua sana eh? Ila wakati wako umeshaisha, sasa hivi ni wakati wa mwenzio, sawa eh? Alafu naomba unielewe. Tangu nizaliwe mamangu hajawahi ninyoshia kidole hata siku moja. Sio wewe mpuuzi mmoja unaninyoshia kidole. Malaya.
Aisha.
Mambo.
Poa, niambie.
Hiyo mchana
Kuhusu.
hivi mswaki, unajua nashindwa hata kuelewa kwa sababu gani unanichukia.
Mimi mwenyewe nashangaa sana unanifuatilia fuatilia. Hivi unafuatilia fuatilia nini?
Si kana kwamba nakufuatilia, ila mswaki jua kwamba na mimi ni mwanamke.
Najua hilo shida yako.
Kwani mimi sifai kuwa na wewe?
Yeye unakuwa kero, umekuwa kero, umekuwa kero mpaka basi hebu niache bwana mambo yangu.
Wewe Aisha, kulikoni? Nini umefanyaje? Sasa niambie.
Mama, siwezi kutembea vizuri.
Hebu jikaze bwana. Uko umetokaje? Aisha jikaze, mimi mwenzako. Umefanya nini kwani Aisha? Kaa chini kidogo, kaa chini. Jikaze. Kaa upande upande.
Mama,
Umefanyaje? Sasa ni
mama, nauma.
umefanya nini? Umetoa nini? Umefanya nini sasa?
Mama, nimefurahia
Wamekubaka?
mama, huku siwezi kukaa mama, nasema
Nilikwambia Aisha. Hebu kelele kwanza. Unajua hivi ninavyofanya vya aibu mjinga.
mama nguvu.
Nilikwambia mshenzi mkubwa wewe. Kelele.
Mama nikaje na maji moto mama.
Tulia sasa kwanza. Nilikwambia Aisha.
Mama.
Nilikuwa sikwambii mimi kwamba michezo yako unaifanya sio mizuri.
Umeniambia.
Nilikwambia mwanangu wewe ni binti mdogo sana, huwezi kupambana.
Mama kuna nini mama?
Kaka ni pesa.
Wamemtoa mdogo wako.
Kuna nini?
Mama, kaka ni nani?
Kabaka mdogo wako.
Umeona huko kote hakutoshi mpaka unaamua kuja kunizibia njia, si ndio? Usiniangalie, sinaongea na wewe. Hem, naomba kupita. Alafu tushamalizana, ukome.
Siku ya tatu leo hata nyumbani sijakuona. Kila nikipigia simu hupokei mwenzangu. Una nini?
Mama, naumwa.
Sasa mama unaumwa unashindwa kuniambia. Unashindwa kunitaarifu kwamba mama mwenzio naumwa. Eh?
Mama, sasa nimepigwa.
Umepigwa?
Ndiyo mama.
Yaani umepigwa hadi umefikia kiasi hicho unashindwa hata kuongea, unashindwa hata kuinuka. Eh? Sasa wewe?
Ndiyo mama.
Ama kweli huwezi kulitambua shetani kwa rangi zake. Haki ya Mungu, huwezi kulitambua shetani kwa rangi zake. Maana angekuwa mtu anamjua shetani basi mimi ningemjua kwanza kwa jinsi ya tabia zake. Kweli donda la kichwa mkaguzi mkono. Laiti kama mimi ningemjua wala nisingeruhusu mwanangu wewe uje uteseke kiasi hicho. Yote ni tamaa yangu. Naomba unisamee mwanangu.
Mama, nikanipiga kila sehemu, mwili wote unaniuma.
Naomba unisamee mwanangu. Yaani yule shetani, yule shetani. Lakini nakuwa na uwezo wa kukuchukua lakini nashindwa mwanangu. Maana unatoka na wewe tu hapa, nafika hapo mlangoni. Si atatuua wote.
Mama, usifanye hivyo, atatua yule ana roho mbaya sana mama, usifanye hivyo.
Mimi kukuacha wewe siwezi. Siwezi mwanangu mwenyewe wewe wa pekee nikuache hapa ufe. Cha msingi hapa mimi natoka hapa. Naenda kumwambia yule jamaa wako wa zamani. Sijawahi kuona tofauti zake yule mtoto. Maana msema kweli mpenzi wa Mungu. Tenda kumwambia hilo. Aje nisaidie tu kukutoa hapa kukurudisha nyumbani. Tena kumwambia hilo. Sawa mama?
Sawa mama, nitashukuru.
Haina shida. Yesu anajifanya kidume bwana.
Karibu.
Asante, habari za leo mama Ino?
Salama, nikusaidie nini mwenzangu?
Shida yangu kubwa ni Ino. Shida yangu kubwa swa nia yangu Ino akanisaidie kunichukulia Suzi pale alipo kumrudishia nyumbani. Ndio shida yangu kubwa.
Mama Suzi, nadhani unafahamu kilichomkuta Ino na Suzi. Na wewe kama mzazi ulitakiwa uliangalie hilo kwa macho mawili. Mimi limeniuma sana Suzi alichomtendea mwanangu, lakini nimenyamaza kimya tu kwa kuwa wale ni watoto, nimewaachia. Lakini leo unakuja unasema unamhitaji Ino. Kwa aliyoyatenda yapi Suzi mpaka unamhitaji Ino?
Sasa haya masuala mengine ni baada ya kwenda kuniokolea yule mtoto.
Aha, mimi aliniuma basi kama vile mwenzio.
Una haki ya kuongea mengi, ila kwa hili sina usemi. Mama Ino, atakaye hanisi japokuwa alijali. Shida yangu sio kugombana na wewe. Shida yangu ni Ino, na ndio maana nilikuja hapa kwa upole.
Nakuelewa sana, ila inaniuma kama mzazi. Hata ingelikuwa wewe ungeumia kama ninavyoumia mimi juu ya kijana wangu. Ino alikuwa mpole sana kwa Suzi, lakini sasa hivi amekuwa shetani mwanangu. Mambo anayofanya ya ajabu ajabu hapa mtaani hayanifurahishi, yananiuma. Nikiangalia mwile mwenzangu umekaa tu na relax, baada ya kuona una matatizo yamekufika hapa, ndio leo unakuja kumuulizia Ino. Inaniuma, yani kwa kweli sijafurahia.
Nadhani mzazi mwenzangu wewe huitaki heshima.
Naihitaji sana, lakini wewe umembadilisha mtoto wangu akili sasa hivi.
Sasa nisikilize mzazi mwenzangu, ukishalijua hilo wala upati shida. Umenielewa? Ukishalijua hilo wala upati shida. Mimi shida yangu kubwa ni Ino.
Sasa nikwambie jambo moja. Ino mimi ndio
Naelewa, na ndio maana nikaja kwako.
Sasa naomba utoke mguu uliojia, ugeuze reverse, urudi ulikotoka ukamsubiri Ino barabarani, sio hapa nyumbani kwangu, kwa sababu hakujenga Ino nyumba hapa, nimejenga mimi. Na ndio maana nilikuwa nakujibu kitaratibu kama mama.
Hebu nisikilize. Najua una nafasi kubwa sana ya kuongea.
Ngoja nisimame ili nikusikie vizuri.
Una nafasi kubwa sana ya kuongea.
Umembadilisha sana mwanangu siku toka amekuja. Amekuwa na tabia za ajabu ajabu kuliko Yaani hata sizielewi tabia zake. Mimi naona kuna polisi, kuna mahakama, nenda wakakusaidie.
Una haki ya kuongea, mdomo mali yako. Kuna siku mdomo umenunuliwa vocha.
Mama, kwa kuna nini hapa?
Hebu muulize huyu mama kibiriti wako ambaye amekuja huko bila tahadhari, anakuja akijifanya anajua kubebedua miguu. Anadai kwamba wewe ndio ukamsaidie Suzi.
Baba,
We polisi, vituo vya polisi vimejaa kibao na mahakama zake.
baba, shida yangu sio kuja kugombana na mama yako. Shida yangu sio malumbano. Shida yangu iliyonileta hapa ni wewe, ukanisaidia kunitolea Suzi kutoka pale alipo, kunirudishia nyumbani. Basi, sio vinginevyo.
Si fedhuri wewe, unajua sana kupenda.
Nisikilize.
Ongea na mbwa, usiongee na mfuga mbwa.
Kwa hiyo mama, shida yako ni
Na mimi shida yangu sio kuongea na mbwa.
Bibi we, tena uishike adabu yako.
Naongea, siongei na mfuga mbwa. Naongea na mbwa. Umenielewa?
Oh, wewe, hebu mwambie hizi takataka zako mizokota na majanini muondoke. Sijanika mchele hadharani kuku wale washirika. Mimi nimefuga dume, ile takataka tu inaokotwa jalalani, ndio maana hajielewi mtoto wako kaokotwa ovyo. Kwa kulimbuka kidogo tu.
Unanifurahisha, ndio maana unakula kula midagaa mchana wa jua kali.
Nakufurahisha kwa lipi? Ndio maana yake naijinafasi kwa raha zangu nimezaa dume.
Nisikilize dadangu. Sijajia hayo. Shida yangu sio kugombana na huyu. Yaani shida yangu kubwa ni hiyo. Shida yangu sio kuja kugombana na mtu. Shida yangu sio kuja kulumbana. Sipo kwa ajili ya malumbano.
Inu, lete kisu hicho. Lete kisu.
Mama anaenda nacho hicho.
Lete kisu. Uangalie kwa kuokota, pengine si
Una nini?
mdudu wa sikio wewe usiojielewa, mama maraya na mtoto malaya.
Utaisoma namba sio kwa nyuma.
Una lolote.
Wenzio wanadandia gari kwa nyuma sio mbele. Taratibu taratibu. Taratibu. Haki ya Mungu. Huyu pasa huyu. Yaani wewe utakufa kwa kipigo, mimi nitakufa kwa pressure.
Ino. Asante.
Asante baba.
Ramani nzima ndio hiyo hapa. Sasa sikilizane kwa makini. Kali utakaa hapa, hakikisha unadumisha ulinzi. Asitoke mtu. Hizo utakaa hapa. Kacha utakaa hapa. Kisha asitoke mtu. Kakono utakaa eneo hili. Kimba utakaa eneo hili. Hakikisha asitoke mtu.
Chanzo tunachoenda sio salama.
Hakikisha.
Tusizembe ndani siku.
Nini na hebu kaa hapo, kwani umjui tabia zake yule? Kaa hapo. Oi, kamata. Kamata. Umeokota. Umaindi wala nini? Au si? Wewe. Kamata hiyo.
Hiyo kabebe nyanya.
Sasa tawanyike hapa pale mawili. Kila mtu atakuwa njia yake, sawa?
Mama. Nani kakuruhusu mchukue mke wangu?
Ha? Wewe ulifikiria hili?
Pesa ngapi umekuwa juu ya huyu? Vingapi nimekupa juu ya huyu? Huyu ni mke wangu mimi na Lusa katoa mimi. Nani kakwambia mchukue mleta nyumbani? Nani kakwambia? Sikiliza, unajua kwamba hii ni mali yangu na umeniuzia na huyu mimi na vitu vingapi nimekupa juu ya huyu?
Wewe nimekuuzia mimi huyu mbuzi. Hana wazazi, si ndio?
Nitakupiga mama.
Unataka kufanya nini? Unataka kunipiga?
Sio kufanya nini?
Unataka kunipiga?
Kwa nini umetoka nyumbani bila kufahamu mimi?
Hapa kaletwa na kidume mwenzio.
Na nani kamleta?
Hapa kaletwa na Ino kidume mwenzio. Kama unaweza nenda kamtafute Ino.
Hilo ni nani na anapatikana wapi?
Wewe, Ino anapatikana, nenda katafute maskani yoyote kunguru weusi.
Babu!
Ndio basi. Kama la kwenda Mlandizi, Chanika, Gongo la Mboto, utajua mwenyewe. Eti anakuja kunitishia tishia mimi hapa. Nimekwambiaje huyu atakutana na kichumvi? Mimi si ananionea mimi mtoto wa kike. Nakwambia mtoto wa kike mimi lakini haniwezi. Aende akapambane na Ino kama anamweza. Nikija nikarudi hapa mwanangu subiri. Maana linavotisha sura yake eti linatisha tisha eti unataka kunipiga, unataka kunipiga mimi? Unataka kunipiga. Mwanangu nisikilize. Hii kambi tena hapa imekufa. Akija anakuta gogo. Hapa kwa mjomba wako Kichumvi tunagawana. Mimi nitajua kwa kwenda, wewe nenda kwa Kichumvi. Akija kwa Kichumvi atakutana na sauti. Shika hii mwanangu. Taratibu, inuka taratibu. Wewe nisikilize. Wewe nenda kwa Kichumvi. Umesikia? Akija kwa Kichumvi kule anakutana na chumvi, ndimu, pilipili, aiguse kama haijamuwasha. Weka humo. Weka. Kunja kitenge hiki mwanangu. Hapa hamna kuumwa tena. Pansa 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 pansa, yeye kila siku pansa kawa naye. Eh? Akakutana na kidume.
Bwana wewe sio hujanipa bwana. Ah.
Nyie kati yenu hapa ino ni nani?
Okay, mwana wenu unamjua wewe?
Nauliza kati yenu ino ni nani? Ama zake ama zangu.
Wewe Mr. Shujaa. Yupo kwenye kiota cha kunguru. Alafu si makinda kama unavyofikiri. Ni wenye mbawa ngumu na wenye uwezo wa kuruka. Alafu wana njaa. Unajua nini kitatokea?
Kunguru weusi. Zaidi ya kunguru mweusi. Mimi sio shujaa. Pansa.
Nimekuja kukulizia hapa ndio ulifanya hayo yote.
Huyo Pansa ndio nani? Na maana kuna shujaa zaidi yangu mimi hapa.
Mimi hata sielewi, kaja tu hapa kakaa nakuulizia, sikaombea kumjua unamjua wewe.
Vipi wana?
Mwisho wa siku ndio.
Mbona mnakaa kama mko odini vipi kuna nini?
Shangaa eti wanasema wamepigika na Pansa.
Mshikaji ndo kawazingua? Ah, ujinga huo.
Ndio hivyo.
Sasa nakwambia achana ujinga tuanze tukalianzishe. Nyie mtu anakuja anazingua afu mnakaa kimya.
Wewe mambo gani unatetea mwanangu sasa tuchukua tena?
Eh? Sio tetee bwana.
Hebu kausheni kwanza.
Tuanze tukalianzishe twendeni twendeni.
Oa. Oa.
Ah.
Kausha.
Unajikuta unabwata sana.
Kausha.
Sio na bwana mimi inaniuma yule mshikaji anakuja anazingua zembe bwana.
Oa, hebu tulia basi, hebu sikilizeni kwanza, hebu kimya hapo.
Sikizeni bwana. Ah.
Kausha. Oa na hebu kimya hapo. Hii issue itaimaliza mimi mwenyewe binafsi. Cha kufanya nguvu hapo hiyo ni heri kaenda kafanya matukio. Pasa changamkeni hata kama umepigika, twendeni.
Ninachotaka mimi mwalete wahalifu wote hapa kituoni, wakiwemo hao wanaojiita kunguru weusi, mwalete hapa. Kutokana na uchunguzi ambao uliofanyika na yule mwanamke, amekamilisha uchunguzi kila kitu. Ina maana nini? Ni kiasi cha kwenda kuwakamata na kuwaleta hapa. Nadhani mmenielewa. Sawa mkuu. Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Fanya faster.
Nilikuwa nakutafuta mwanadamu, kumbe uko huko. Twende nyumbani.
Yenyewe hajamaliza ukampaje?
Sasa mimi naona kabisa wanangu hapa tunazungukana yani wenyewe kwa wenyewe. Unajua hizi mambo zingine tunazofanya sio wengine wa kwetu hatutoi taarifa, yani haieleweki kabisa. Lakini hapa hapa kuna mtu katoka hapa kaenda home pale kanitolea taarifa za ajabu ajabu mwanangu.
Angoja ndio.
Tamka.
Unajua mamako anachukua pesa nyingi sana kuja kwa sawa? Nikusema nini? Wewe kunielewa mimi. Wewe ndani kwa mwili lazima nikue. Leo nitakuua.
Poa. Mzigo wa hapa hilo mpaka sasa hivi sijui kwa.
Gawa bwana.
Kausha kwanza mzigo, hamna kugawa mzigo mpaka ino afike hapa.
Oya gawa.
Sikiza nikwambie ugawa mzigo bwana.
Hamna kugawa mzigo.
Wapo basi, msikizeni basi, msikizeni.
Si ugawe mwanangu vipi?
Kwanza ngoja tuangalie.
Hamna kugawa mara, subiri kwanza. Hajui ndio tugawa.
Ngoja kwa tuangalie kuna nini. Tulieni basi. Fungeni.
Sikiza nikwambie chana nayo gawa.
Funga basi. Gawa.
Sikilizeni. Mzigo huu haustahili kuwa wa kwetu. Unastahili kurudi kwa mhusika. Kwa nini?
Anaongea nini huyo?
Nimeshaongea. Kwani namjua A
Tunzeni. Nishaeleweka.
Mimi sikiza nikwambie ujue. Mamako unamjua, dada yako unamjua. Hauna ndugu zaidi ya hao. Na alafu sikiliza kitu kingine nikwambie pia. Sheria ya kunguru weusi. Mzigo utakaoingia ni ngumu kutoka.
Unamjua baba, unamjua na mama. Lakini mwenye mzigo huu mtambui, mzigo unarudi.
Sikiza nikwambie, sisi kama Israeli huwa tukitoa roho ya binadamu huwa haturudishi. Sasa huu mzigo unatoa utoi?
Atakayetaka mzigo huu atapambana na mimi.
Utoi kwa mzigo utoi, si ndio?
Sisi ndugu jamani, sisi wote ni taifa moja, Watanzania sisi. Nakuomba niga, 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 nisaidie niga, eh? Niga. Ah, hey, wewe niga, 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 nisaidie baba. Nisaidie niga. Niga, nisaidie baba. Ah, nisameni jamani, eh?
Vueni hizi pete. Eh? Vua pete hizo.
Oya, anaongea nini huyu?
Vua pete, ni hatari, wenzenu wote washakufa. Kuna hatari inakuja.
Unamjua ni?
Na wenzenu washakufa. Vueni pete, vueni. Mmebaki nyinyi peke yenu. Tupa pete. Vua, tupa, tupa. Tupa, tupa.
Bwana Jini, naomba wasamehe wa binadamu, hawajui litendalo, na kuomba.
Kwa sababu yako nimewasamehe. Na kwa kuwa umeteuliwa kuwa mganga, nitakuzawadia zawadi ya na hiyo ni silaha yako kubwa.
Wewe pete sisi tunapata tuvue. Wewe umevaa pete.
Wote mko chini ya ulinzi. Mimi ni askari mpelelezi. Sogea mbele.
Nasogea hapa. Kabisa ndugu
Pita hivi.
Tunapita bana, eh?